Hello guys, good evening, good morning, good afternoon. According to what time you get to watch this video, welcome back to my YouTube channel, Kama Kawa Kama Dawa, Mabeta here. Kama huja subscribe, kindly subscribe it on that notification bell so that every time you upload a new video, you get that notification, man. Thank you so much for the support. Anyway, leo sina story. Today I'm here to educate you guys about drugs. For those who don't know, I'm a recovering addict. Mimi sidhani kuna mihadarati yoyote iko kwa hii Nairobi yenye unaweza access yenye sijai try. Yani like si bangi, si heroin, si cocaine, si masi, si bugizi, si attain, si Chavez, si ndovu, si kuber, si mandrax. Yani you guys, wacha niwaambie first of all, like seriously. Kama wewe ni pombe unajua, usitake kujua anything more than pombe. Usitake, like, hard drugs is a no-go zone. Mtu kama mimi, the only reason why sikukuwa a heavy user of heroin and cocaine is just because I could not afford it. Alafu pia mwili yangu ili reject, but I feel now that I'm a recovering addict, I feel like it was God's way of protecting me, because especially once umeenda hiyo route ya heroin, cocaine, it's so hard to bounce back. Hiyo kitu ni mbaya, inaitangwa usinionje, kwa sababu the moment umeonja hiyo kitu, that's it for you. Kwanza mimi, I completely vividly remember the first time that I had my first puff of heroin. And that was my first and my last, by the way. Na see, not like I decided I want to go and smoke it. First of all, watu wenye wanavuta heroin wanakuanga na wivu sana kama we huvuti. Cause wanakuanga tu, first of all, heroin inakuchapisha mwili. Unaona hizi palms za mikono venye ziko hivi, zina turn black, like black kama hii sweater. Alafu huo msee akiamka asubuhi kama hajavuta ni kama ni mgonjwa, mpaka hata anaweza kufa. Anatoa, anamwaga makamasi, anamwaga mate, analia, machozi like inalia tu yenyewe. Anaumwa na tumbo, ako weak, haezi simama. Like yani ni kama ni mgonjwa mpaka aende ajitibu apone ndio avute. Like ndio a function normally. Aya, another thing, kama unavuta heroin na unanyonyesha mtoto, mpaka uvute ndio mtoto atulie. Mtoto kama hujavuta mtoto halali, mtoto analia, mtoto anasumbua. Like yani withdrawal symptoms zake ni crazy. Alafu the reason why nawaambia like heroin is the worst addiction to get into. Unaona pombe unaweza enda rehab ama udecide tu mwenyewe unataka kuacha na uache. But heroin ukitaka kuacha mpaka uwekwe kwa treatment inaitwa methadone. Hiyo methadone iko na ni kama components za heroin but now in smaller doses. So kama umekuwa ukijidunga heroin kama ya 3000 in a day, inabidi wakupatie methadone equivalent to that amount of heroin, ndio hizo withdrawal symptoms zisikuue. Juu hadi zinaweza ua mtu. The first time yenye nilipiganga puff ya heroin, which was my first and my last time, juu niliona kitu sitawahi sahau. Unaona Marikiti, wenye wanajua Marikiti, kule nyuma kule kwenye zile malori za machungwa zinapakianga. Unajua nyinyi mnajua Marikiti tu huku mbele huku mnaendanga kununua matunda. There is another side of Marikiti huko nyuma kwenye hawajui. Huko Marikiti nyuma kuna mahali kuna open ground. Drugs zinauzwa kama tomato. Kama venye unaweza enda uingie Marikiti ununue nyanya, ukienda huko bangi nini. Nyi watu unajua mnajifanyanga mnajua Nairobi na mjui Nairobi. Nairobi bana kuna mahali unaenda unapata msee amekaa hivi na besheni ya shada, anazifunga tu. Ukikuja anakuuza ngapi? Tatu. Unampea pesa anaingia anakupea. Karao akikuja pesa, karao anakuja anapata mtu na besheni hivi anapigwa so mbili anatembea. Hii Nairobi kuna watu hawa give a shit bana. Kumbe jirani ndiye alikuwa anavunja mlango. Anyway, so huko Marikiti nilikuwa napendanga kwenda kuhang out huko hivyo. Juu sasa sikuanga na form, nimeamka Uhuru Park saa 8, Sina mahali kwa kwenda, nataka kupass masaa ifike majioni niende nikapige maraundi kwa mabaa za keg huko. Hakuna kitu mbaya kama kukua hopeless, homeless, jobless, akililess. Yaani wewe uko tu, una exist tu, yaani mahali tu utaanguka. So nilikuwa naendanga kuhang out huko Marikiti. Kulikuwanga na machapati zingine huko hivyo zinauzwa 30. Hicho kichapati ukipigwa nakyo kofi usikii unaenda kuwekwa nini, unaenda unaumia joo. Kichapati kibigi alafu wewe ukisikia tu kichapati ni ujue tu ni kichapati kinatoshana na masikio ya ndovu. So nilikuwa napendanga kwenda, ukienda huko na chwani unapigwa hiko kichapati kimoja na maharagwe ya mbao. Si hapo siku imesonga, alafu kuna mashada mashada hivi. Sikuwa nakosanga mahali kuna anyway, so nimeenda huko tu kama kawa. Venye unakuanga hauna do. Lakini si kuna wale watu wenye mnachomeananga nao shada. Si of course watakupass pass bana. So mimi nikihang out, juu mimi nimehang out sana na watu wenye wanavuta heroin, hadi wenye wanajibwenga. Kujibwenga ni kujidunga, watu wale wenye, yani kuna there is a way unaweza vuta sana mpaka sasa haikushiki, mpaka you shoot it direct kwa mshipa, kwa damu, ndio sasa ufeel kitu. Lakini watu huku nje, watoto wenu wanatumika vibaya town, wanatumika vibaya sana. So mi nimeenda huko nishakula kichapati kyangu na maharagwe, sina hata mbao ingine extra, so sinasikia kuchoma shada. Sasa ni kwenda hapo hivyo kwa watu wenye tunachomeananga nao, msee ananipea shada. Mi nachukua bana. Napiga pafi ya kwanza, pafi ya pili, pafi ya tatu. Yaani ushai toka from 0 to 100 in a span of like 2 minutes. Kila kitu ika change abruptly. Mazee nikaget high. Alafu nikaanza kuumwa na tumbo hapo hapo instant. Alafu nika throw up kwanza. Ushaisikia kutapika, kuharisha, kuumwa na tumbo, unatoa kijasho chembamba, unanyamba, yani vitu tu, yani nilifeel tu very shit. Na hata nilishindwa kuunderstand hiyo kitu na venye inauzwa pesa mingi. Juu inapimangwa na pinch hivi. Nikashindangwa hiyo kitu na venye inapimwa kama oxygen, mbona like siku understand hiyo highness ya hiyo kitu venye huwa wanafeel. Na venye huwa naona wanavuta mpaka unaona mtu amekaa tu hivi anayoyoma mazee. Ai, mi siku understand anyway. Nika feel vibaya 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 vibaya. Na mi sijaipendanga tu hiyo kitu. Na ile kitu ilikuwa inafanyanga tu nachukia heroin ni venye nilikuwa naona hao watu wenye wanavuta heroin wanakaa. Kuna like huyo msee akishavuta heroin, mtu kama mimi sasa unaona venye niko hivi mali safi, cute boy, cute girl, nimeoga, ni like my shit going together. Sasa nikaingilia heroin after 2 years hata huwezi nijua. Unakuwa kwanza mweusi ti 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 ti. Alafu hizi palms za mikono huku zinakuwa black, miguu huko chini unakuwa black. Alafu hao watu hawakulangi chakula, wanapendanga tu vitu za sukari. Soda, keki. Soda, keki. Hiyo ndio kitu yenye wanapenda kula. Kuna dem fulani wazee beshte yangu, alikuwa anaitangwa Monica Matako. Huo msichana alikuwa na matako zingine zimekasirika, zimeweza. Mazee akavutanga heroin. Sasa nikienda tao, huwa na bump tu into her abruptly. The first thing anakuambia, nisaidie mbao. Mazee ukiona huo dem venye anakaa saa hii, hadi unamhurumia. Have you ever said a silent prayer for someone? Like umemwona tu hivi unasema, wacha tu nimuombe juu sasa sina kitu naweza muofa. Alafu hiyo kitu mazee inauzwa 200. Depot yake inakuanga huko Mathare. Ukiona msee wa heroin hiyo siku ameenda Mathare, ni kama venye mtu wa pombe akiwa na pesa venye anaendanga Quiver. Unaona venye unakunywanga local, lakini ile siku uko na tupesa tuganji tuganji unajisikia Quiver Quiver hivi, alfakir alfakir. Sasa mtu wa heroin akiwa na pesa, hiyo siku anajipeleka huko depot kwenyewe mahali. Sasa hawa ni wenye wanauza mahali wanaendeanga huko wholesalers. Na imagine nimehang around huko Mathare for almost 3 years na sikuvuta heroin. Lakini Mungu ni mkubwa. Alafu sasa hao wenye wanauza hawavutangi. Ndio mjue yani wanajua hiyo kitu ni mbaya. Wenye wanauza wengi hawa. Yaani mwenye anavuta ni moja moja, hawavuti. Hiyo kitu inaitangwa usinionje. Anyway, back to weed.
Shada nayo inafanyanga unakuwa mtu bloody fucking. Lakini shada si mbaya. Mi siwezi sema usivute shada. Kama unaweza ivuta moderately, si mbaya. Ile kufanya in excess ndio mbaya. Aya, kuna kakitu kengine kanaitangwa Attain na Masi. Hizo ni matap tap. Hizo madawa huwezi uziwa kwa chemist kama una prescription. Lakini si unajua hii ni Kenya, ukiwa na pesa kila kitu inawezekana. Hiyo Attain zinafanyanga unakaa ni kama we ni chizi, like ujielewi, uko over. Yani unaona kama hawa watu wenye unapatanga wana snatch masimu kwa jam, ama unakutana na mtu anakushikia kisu anakunyang'anya. Hawa sio wanakuanga wamekula hizo madawa. So tulikuwa tunasemanga tukikula hizo madawa unasikia ukiwa roho juu mbaya. Like wewe uogopi mtu, utambui shit. Hakuna kitu mtu anaweza kushow hadi nini. So unaona saa zingine zinakuweka in positions whereby unajipata umefanya vitu stupid, unajipata mahali pabaya. Aya, sasa wachana na hiyo. Mimi kama kuna kitu moja yenye imenisumbua kwa hii maisha ni kitu inaitwa pombe. Pombe. Mimi pombe zile vitu imenifanyisha na zile vitu nimefanya juu nilikuwa mlevi. Hata mimi mara yangu ya kwanza kwenda Mombasa nilienda juu ya pombe. Like nimechanganya Muratina na Napoleon. Alafu sijui nilifanya fanyaje, nikavunja vunja baya wenyewe vioo, natafutwa na Mungiki, natafutwa na polisi. Naona ili polisi watanishika wanipeleke jela, Mungiki wakinishika wataniua jamani. Wataniua ama wanivunje miguu. Wewe ushai kunywa pombe ukakojoa kwa recliner seat ya wenyewe? Ndio muone yani au bad alcohol. Ushai kunywa pombe ukaenda kwa wenyewe ukakojoa kwa recliner seats? Wewe ushai kunywa pombe ukadungwa mchele ukalala kwa urino ukojoleangwe na wanaume? Isipokuwa sasa nilikuwa najulikana hiyo mtaa nikakuja nikaokotwa huko, si ningebakwa hiyo siku. Ushai kunywa pombe ukaamka ukajipata police station? Ushai kunywa pombe ukaamka ukajipata police station na ukumbuki ulifikaje huko? Mapolisi wanakuambia jana ulikuwa unatutusi, hebu tutusi leo tusikie. Yaani mimi zile vitu pombe imenifanyisha na zile bad decisions nimefanya juu ya pombe. Yaani nasikia ni kama nimefika mwisho, ni kama nimefika mwisho. Anyway, in short, hata sina mambo mingi ya kusema. I'm here to tell you, say no to drugs. Say no to drugs. Na ujue choices have consequences. Na whatever you decide to do in this life, you're going to suffer the consequences, whether they are good ama they are bad. Unaona? Pombe, bangi, sijui Attain, Masi, Bugizi, Kuber, Chavez, hizo vitu zote ni vitu za kupita. Lakini ile impact zitaacha kwa life yako. Alafu drugs kitu ya kwanza zinafanyanga unakosana na familia, unakosana na marafiki, unajikosea heshima we mwenyewe, au jihurumia hadi. Ndio maana unapata mtu ako na 500, anaenda na kunywa 400, anaenda kukula 50, abakishe 50 ya kwenda job asubuhi. Aya, alafu unajua addiction inaanzangaje? Addiction inaanzanga na, tuseme example ni pombe. Unaanzanga na kusema mimi nakunywanga JD peke yake. Mimi nakunywanga Black Label peke yake. Mimi sikunywangi makali, nakunywanga tu cans. Aya, si tuseme wewe unafanya kazi, bahati mzuri ama bahati mbaya kazi inaisha. Lakini si ile kiu ya pombe bado iko. So una downgrade kidogo, unaachana na ma JD na nini, unaanza kupiga ma Captain Morgan na ma Grants na hii na County. Kidogo kidogo tena maisha inakufinya finya, unaachana na kina County, unaanzana na kina Chrome. Alafu unakuja unajua keg. Ukishajua keg, unaona hii pombe Chrome ni so tatu. Na so tatu nikienda nayo kwa keg napiga cup tatu za two, actually za 240. Na nabakisha 60 ya kukula. After keg unakuja unajua Muratina. After Muratina, sasa wewe next si ni chang'aa tu utakunywa. Ushaona si, kuna watu wengine unaendanga huko nini places za chang'aa, unapata mtu ako huko kwa chang'aa anaongea tu kizungu mingi. Kizungu mingi, lakini hiyo kizungu sasa hiyo hakuna mahali inamsaidia. Ni kama tu hizi hard drugs. Unaanzanga mi navutanga coke. Unajua heroin ni kama keg ya hard drugs.
Cocaine ni kama JD, alafu heroin ni chrome. So unaanzanga, "Me I only do coke. I only do coke." Ile siku pesa hiyo coke itakosa, utaanza kuvuta heroin. Kidogo kidogo utaanza kujibwenga, kidogo kidogo utajifunga hivi. Unajua hawa watu wa kujishoot mazee wanajishooting, unapata mtu mikono amejishoot mpaka mikia ionekani, msee anajibwenga mpaka kwa dick. Anatoa dick anashikilia hivi akitafuta mshipa ya kuweka dawa. Wengine like hao watu wenye wanajibwenga kitambo walikuwa wanashareanga hadi mashindano, na hao watu wengi wako na HIV juu ya kushare shindano. Mpaka sasa kuna NGO yenye iko imejitolea, kazi yao ni kuwapatia tu hizo masyringes na kale kakitu ka kupanguza. Juu hao watu wanaambukiza na ugonjwa ile mbaya proper. Like mi nitawaambia tu hivi, wewe kama wewe ni mlevi, usitake kujua hizo vitu zingine. Na siku yote ukienda mahali upate watu wanakula kitu yenye we hujui, wachana nayo, usitake kujua venye inaonja. Ni kama kuhang out na Wanigeria. Wanigeria pombe yao wanaekanga cough syrup inaitwa codeine. Hiyo shit itakufuck up vibaya sana. Mi nakwambia 'cause I've been there, I've experienced it. Hakuna mahali zilinisaidia isipokuwa tu kujifanya chizi hapa na pale ndio ni survive mjini. Haya, whatever you do with this information is up to you. If you have any questions, drop there in the comments question. Nitakuja nitazijibu. I will do another edition of this drug video. If you have any questions you want answered about drugs and whatever, drop them there in the comment section. Nitakuja nijibu now as I come with more material. Nawapenda, thank you for the support. Msubscribe hapo hivyo. Na God awa bless. Nyinyi wasee wa amazing. Huh? God awa bless tu sana.